Lakini neno moja kwamba wale watu ambao wameamua kutoheshimu rais na kumdhalilisha, tunawaambia kwamba wewe tulikufukuza, wewe ulikuwa mwizi, wewe ulikuwa mwizi. Unajua mwizi anaanzanga nyumbani, akaibia wajane kidogo, akaibia mayatima, akaingia kwa serikali, akaanza kuiba, na ile kuiba mbaya kabisa, akasema hii mali ya Kenya ni kama kampuni, kwamba pesa ya Kenya ni shares, iende pahali fulani, ingine isiende. Sisi kama wabunge tukaona huyu mtu astahili, ana hadhi ya kukaa kwa hiyo ofisi, sisi tukatimua yeye. Sasa hiyo ni shida yako. Hapana kuweka jamii yote kuwajumuisha kwa shida ambao wewe mwenyewe ulijitakia, na unataka kuchochea jamii mzima kwa sababu ya shida yako ya kibinafsi. Na mimi namheshimu sana Mheshimiwa William Samoei Ruto, sababu hata na hii uchochezi yote yeye amesimama kidete, anaendelea kufanyia Wakenya kazi. Anasema ametoa watu, ati ametenga jamii. Namuuliza Deputy President, anatoka mlima ama hatoki mlima? Waziri wa maji anaitwa Muga, wanakaa na waziri huko kwa cabinet. Si ni Meru ni kwa mlima, si kwa mlima? Mheshimiwa Waziri Ruku kutoka Embu, Embu si ni mlima? Alice Wahome kutoka Murang'a, si mnamjua? Mutahi Kagwe kutoka Nyeri, kuna Rebecca Miano kutoka Nyandarua, kuna Lee Kinyanjui anatoka Nakuru, kuna Kabogo anatoka Kiambu. Sasa hao watu wako kwa serikali ama hawako? Sasa wewe wacha kuchochea jamii yako na jamii zingine, na tunajua hiyo jamii ambayo unachochea wako kila sehemu, hata hapa Nandi si wako? Hata mimi nimeoa huko kwao. Sasa unataka uchochee bibi yangu na mimi, eh? Sasa sisi tunataka rais aendelee kuunganisha Kenya, kufanyia Wakenya wote kazi, na kwa mara ya kwanza sisi watu ya mkoa wa Magharibi, ile maendeleo tumeona hatujawahi iona tangu tupate uhuru. Na hata watu waseme nini iwe nini, sisi asubuhi na mapema tutasimama na William Samoei Ruto. Si namna hiyo? Pia nyinyi huku mtasimama naye?